Mideko, Mideko, nakuita kwa mara ya mwisho. Mideko, wacha.
Muvumbu zumba we mama, aye muvumbu zumba we, muvumbu zumba we, ah mama, muvumbu zumba we. Sema mchawi pumbavu, jinsi alivyofanya lelo, jinsi alivyofanya lelo. Sema mchawi pumbavu we, jinsi alivyofanya lelo bwanga.
Oh, yeah. Naona kiza, naona kiza, binadamu amebadilika sana, sioni mbele, utu umepotea, binadamu amekuwa kama mnyama. Unanidhulumu uhai.
Mume wangu samahani. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tulizungumze ili tuliweke sawa. Lakini kama nitakuwa navuka mipaka au nakukosea, utanisamehe. Yaani tangia umemuoa huyu maiti, umemleta humu ndani, mume wangu umebadilika sana. Yaani umebadilika, umebadilika. Haunijali mimi kwa chochote, haunijali mimi kwa lolote. Muda wote upo na yule marehemu. Yaani yeye ndo unamzingatia kuliko mimi. Unalala kwake siku mbili, mnaserebuka ndani, mnafurahi. Mimi hunigusi, hunifanyi chochote.
Labda nikutoe hofu tu mke wangu. Wewe ni mke halali kwangu na yule ni mke wa pili, lakini mwezio nimenogewa kwa mahaba yake. Ananipa huba zito, ananikosha kwa mapenzi anayonipa. Kitu sio wewe, mtoto mtamu sana yule. Kama ni peni basi speed. Nimesuhuzika na penzi lake. Yule mtoto ni mtundu, ananipa mpaka
Kiokote, najua rafiki upo karibu na Spider. Ni rafiki yako sana. Unajua kuwa mimi nampenda yule jamaa. Nataka unisaidie kitu kimoja. Maana mimi kile nikizungumza naye hanielewi, yani hanisikilizi, hataki hata kuniona. Bado ana majonzi yake ya yule marehemu yule. Sasa nataka unisaidie kitu hiki kimoja. Yule bwana nataka umfanye awe karibu na mimi. Nipo tayari kufanya chochote kile ili mradi niwe naye karibu.
Yaani kuhusu hilo swala usijali. Yaani hapa mchawi nini unajua? Mimi nikipata tu mafuta ya taa, Spider yuko hapa. Yuko kwenye kiganja changu. Yaani Spider hazengui. Kwa hapa mchawi mafuta ya taa. Nikipiga tu vitu vyangu. Ah, swadakta.
vitu vingi sana vya uvungu nimemweka moyoni.
Hivi unajisikia kweli mume wangu unachokiongea? Hivi unajua kwamba tunamzungumzia hapa mtu ambaye amekufa, ni marehemu. Anakupa nini yule mwanamke? Niambie, anakupa kitu gani ambacho mimi sikupi au sijawahi kukupa?
Nimenogewa kwa penzi lake. Nadhani unajua hili ni penzi jipya. Weka paja usutwe, Usisubutu hata kidogo kutuingilia kwenye penzi letu. Niache nile raha za dunia. Endapo nikikuhitaji nitakujulisha mke wangu. Nimechoka mimi kukaa na wewe, kula raha na wewe. Wewe kimbaumbau, mwiko wa pilau. Nimechoka kuhangaika na mifupa, yule mwenzako kanona. Alafu kama vitafunio, yule ni sambusa ya nyama. Na labda nikwambie kitu, chonde chonde, usije kitumbua changu kakitia mchanga hata siku moja, utaniuzi. Maana nikiambiwa hapa duniani nimchague nani, namchagua yule. Ningekuwa naye mapema hata nisingewaza kuwa na wewe.
Mimi
Anajua.
huna akili we mwanaume wewe. Eti unamsifia kabisa maiti. Kwa hiyo ni bora sana kuliko mimi. Si ndio unavyomaanisha?
Naam, kwa kuwa ananifaa.
Unajua nimeacha watu wangapi? Na sio kwamba ulijui, unajua. Nimeacha vijana wenzangu wazuri wenye hela, ma handsome ambao wangeniridhisha na kunipa chochote ninachokitaka. Lakini nikaja kwako wewe mzee. Umenirubuni, umenifuja, umenichuja, niangalie sasa hivi hata sivutii. Ndio naamua kuniita mimi eti mifupa mifupa. Sasa nikiwa kama mke mkubwa, nimeamua hivi, sitaki kumuona huyu maiti humu ndani.
Kele! Jinga wewe! Sipendi siku nyingine umzungumzie mabaya mke wangu. Yule ni mke wangu halali na ninampenda. Huna kazi ya kufanya. Kama huna kazi ya kufanya, angalia hayo maji yamechemka, kisha nikaoge. Kwende ndani.
Kuhusu hilo usijali, yaani kuhusu mafuta sijui ni nini, usijali.
Hey.
Chukua.
Hii yote yangu.
Na sio hiyo tu, endapo kafanikisha takupa zaidi ya hiyo.
Wewe usijali. Yaani Spider asubuhi. Ngoja kwanza nikapiga mambo yangu. Mafuta taa. Nikishamaliza kupiga mafuta taa yangu, Spider wewe unapata.
Kweli?
Au sio? Unaona? Mchanganya baadaye.
Haya si mapenzi ni mateso, ama kweli unanitesa, umenifanya mfu mimi. Si mapenzi ni mateso.
Wacha. Cha kwanza nashukuru kwa kutii wito wangu, na kama nilivyowaambia Mama Mideko, mtoto wako Mideko hajafa kama unavyofikiria wewe, bali amechukuliwa msukule na Mwakatobe. Ni kutokana na agano mliowekeana wewe na Mwakatobe.
Mama, kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Mbona sielewi?
Mwanangu, sio ndefu sana.
Mpenda, nakuonea huruma sana.
Mke wangu, tumsaidie. Ona hali yake, anateseka, na sisi ndo msaada kwake, hakuna wa kumsaidia. Chonde chonde, mke wangu, nakuomba tumsaidie.
Hii hali yako ni mbaya sana.
Na ndio maana watu wengi sana wamekataa kukuzalisha, kwa sababu kuna mambo mawili. Atakayefanikiwa kukuzalisha salama, afe yeye ama mtoto. Ila mimi nimeamua kukusaidia, lakini kwa masharti.
Mke wangu, hatuna budi, yatupasa tumsaidie, na wewe ndo mkombozi. Mwonee huruma, anateseka mtoto wa mwanamke mwenzio, tumbo limepitiliza miezi, anashindwa hata kupumua. Ona anavyojamba jamba, mhurumie.
Na sharti lenyewe, ukifanikiwa kuzaa mtoto wa kike, basi awe mlisi wangu, awe mke wa mume wangu. Na ukijifungua mtoto wa kiume, basi awe rafiki wa mume wangu. Je, uko tayari?
Mkunga, nateseka sana. Nipo tayari. Naomba nimtoe huyu mtoto. Naomba nimtoe.
Umekubaliana na masharti? Ili ni agano.
Ndio, nimekubali hilo agano. Naomba mtoe. Nimekubali.
Jitahidi, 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 jitahidi. Jitahidi, jitahidi. Njia inafunguka. Vuta pumzi. Vuta pumzi. Vuta pumzi. Aya, achia. Push.
Naumia.
Jitahidi, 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 jitahidi. Bado kidogo tujitahidi. Haya. Taratibu. Hongera. Hongera. Hongera sana.
Asante. Asante.
Hongera, hongera, hongera kwa kujifungua salama.
Asante. Asante.
Umejifungua salama. Hongera,
Ah, oh,
hongera.
inauma,
Buriani mke wangu.
maumivu tu.
Lakini kijana wangu, usijali. Mwakatobe ni mtoto mdogo sana kwangu, na hili nitalimaliza mimi mwenyewe. Yesi ameanza, mimi nitamaliza.
Kama uko tayari kulimaliza ni jambo jema sana, lakini ukihitaji msaada kutoka kwangu, milango iko wazi muda wote, niko tayari kukusaidia ili kuweza kulikomesha hili swala.
Mwenye mkuu, asante sana, lakini kwa hili naomba nilimalize mimi mwenyewe na rimudu.
Ni muda sasa toka Mideko umetutoka, umeondoka na kuniacha mwenyewe. Tambua kuwa upendo wangu kwako hauwezi kufutika. Nilikupenda, nikakuthamini, hata kama umeondoka, lakini bado thamani yako itaendelea kuishi katika moyo wangu. Vipi, nitaendelea kuishi hivi hivi? Sijui hata nifanyaje, ama nichukue jukumu lingine. Ana. Okay, sawa.
Naona kiza, naona kiza, binadamu amebadilika sana. Sioni mbele, utu umepotea, binadamu amekuwa kama mnyama. Unanidhulumu uhai, kisa sababu ya mapenzi, eti kisa sababu unanipenda. Kuishi bila mi hauwezi, unanitesa, unanitesa. Haya si mapenzi, ni mateso, ama kweli unanitesa.
Sasa unamwangalia nani hivyo?
Nakuangalia mrembo wangu.
Asante.
Najaribu kutafakari ni jinsi gani ambavyo uko fundi. Wafunde.
So sana bana. Thank you.
Thank you too. Kama mwanaume yoyote angepata bahati ya kukutana na fundi kama wewe, amini angelikwenda kutangaza mtaani kwao kote.
We tena.
Na hapa na mpango, nikikutana na Samia nimweleze.
We kaka mwongo wewe. Na uongo wako umekisiri.
Ili ajue ujue Oktoba imekaribia. So ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Imani yangu mimi iliniponza, nikiamini jua litakapowaka nitapata afadhali, lakini bado kiza chazidi tanda, kungu mweusi unazitawala mboni